Well, natumaini haujambo na karibu wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph and of course niko hapa kwa ajili ya kukujuza mawili matatu ambayo yametrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Niko na Paula, of course najua ukisikia jina hili unatamani kujua kwa undani zaidi, je, Paula amekuja na jipya gani sasa hivi? Kwa sababu ndo watu ambao wana make headline sana, ndo watu ambao wanazungumziwa sana. And kama unakumbuka vizuri, siku chache zilizopita Paula kupitia Instagram page huko tulipata kusikia na kuona habari zake nyingi sana kwamba ametoka hapa Bongo na kuelekea huku nje kwa ajili ya kuendelea na masomo yake ya chuo. Watu wakasema saa itakuwaje jamani, na wengine wakamwonea huruma Rayvanny. Wengi sana walimsema Paula kwamba huyo haendi kusoma na mengi kadhalika na kadhalika yalizungumzwa, yani yanayohusiana na mambo kama hayo. Lakini baadaye tukamwona Paula pamoja na mama yake wanashare video na location ikiwa unasoma kule Dubai. Sasa watu wakasema kumbe hawa watu wameenda Dubai. Dubai ndio chuo kilipo ama ni vipi? Lakini baadaye tukaja tukasikia taarifa kwamba Paula ameenda kusoma kule na Mona Lisa, nchi aliyoenda Mona Lisa, ile nchi ya Ukraine ambapo Sonia Mona Lisa yule ameenda kuchukua masomo yake ya biashara. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba je, huyu ameenda kusoma nini? Of course Ukraine ni nchi kubwa, huenda na ina vyuo vingi, labda hajaenda chuo ambacho amesoma Sonia, lakini wengi sana walijiuliza haya maswala. Of course taarifa zilikuwa ni za chini chini tu, hatukupata uhakika, lakini this time hatimaye Paula ameshare linki ya chuoni kwake, na sio Ukraine tena, ni kule Istanbul, Uturuki ndipo anaposoma yeye. Ehe, Paula ameshare na sisi chuo chake, watu tukaanza kusema oh, kumbe sasa sio, I mean, sio kule sasa Ukraine, ni Uturuki ambako ameenda kusoma Paula. Ameshare kupitia Insta story yake, lakini Paula most of the time huwa akiposti kitu hapendagi sana kukiweka muda mrefu, anakiweka muda mfupi tu alafu anakitoa. Japokuwa kuna mengine ambayo anatimizaga 24 hours, yani siku nzima, lakini mara nyingi sana huwa anawahi kufuta, na hata ukienda sasa hivi hauwezi ukaikuta, lakini unaweza kuipata ukijaribu kusearch, na chuo kinaitwa Multiple University, kipo kule Istanbul. Na unafahamu alienda na mama yake kule Dubai. Yes, of course alienda na mama yake kule Dubai, na watu hawakujua kwamba ndio chuo ama ni vipi, na kuna ile video ambayo ilikuwa ina trend sana ikimwonyesha huyu Paula na mama yake. Mama yake aliposti video ile kwenye Insta story, Paula alikuwa anasema maisha ni magumu. Watu wakasema oho jamani, Paula ameshaanza kukataa shule, ulikuwa anaanza kusema maisha ni magumu, na mama yake alimpeleka tu then anarudi. Sasa sijajua kama amesharudi ama ni vipi, lakini ukijaribu kufuatilia kwenye post yake ya mwisho kabisa, Kajala kuposti, aliposti akiwa kwenye gari, na mara nyingi sana sasa hivi anaposti picha ambazo yuko peke yake. Kwa hiyo huenda tayari amesharejea huku Bongo na kule amemwacha Paula aweze kuendelea na masomo. Kuna hii picha ambayo ameiposti Kajala, ameandika we need to normalize making new friends as adults. Sana maanisha kwamba labda amepata marafiki wengine ama ni vipi, kwa sababu ni picha alafu kuna kivuli cha mguu wa mtu mwingine lakini ni wa kike. Nikaona comment ya Romy Jones alisema bado upo Uturuki. Kwa bila shaka kuna wengine wanafahamu, walikuwa wanafahamu hata kabla yetu kwamba kumbe alienda Uturuki na huyu Paula naye anasoma huko huko Uturuki, sio kule Ukraine kama ambavyo taarifa za awali zilikuwa zinaeleza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaamini kwamba yeye Paula anasoma kule, na watu wengi sana walisema hivi, ni kwa nini umempeleka kwa Mona Lisa? Hakukuwa na vyuo vingine kwa mtoto wa Mona Lisa yule Sonia, kwamba hakuna vyuo vingine ambavyo anaweza akaenda kusoma huyo. Na vile vile wakamshauri mama yake na Paula ambaye ni Kajala kwamba huyo mtoto ungempumzisha, kwamba hivyo alivyoenda chuo basi ankae mbali na mtandao, ikibidi hata chuo anachokisoma kisijulikane. Lakini yeye mwenyewe tayari ameshapasua yai, yani tayari ameshaweka pale na ameshaweka pale linki ya chuoni kwake, mandhari ya chuo chake, na unafahamu kikitu kiposti tu tayari kishaenda worldwide. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekikamata hata kabla yeye hajafuta, na ile linki ukikliki inakupeleka huku kwenye Mart University. Ni chuo kikubwa, kina mandhari nzuri sana, lakini bana huku ni Kituruki tu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi itakuwa naye ataanza kutupostia maneno ya Kituruki Turuki tu. Yaani sasa hivi Paula sio mwenzetu tena, inabidi hii lugha ya Kituruki aifahamu vizuri sana na huenda tayari ameshaanza kuifahamu kwa sababu hata ukienda kwenye Snapchat yake kuna video kadha wa kadha ambazo ameziposti na ameandika Kituruki. Kuna video ambazo zinamuonyesha yuko library, sio ndio ya chuo pale, lakini kuna video nyingine nazo ameziposti za vijembejembe, yani za vifumbofumbo fulani hivi, kwa sababu hapa kuna hii nyingine ambayo aliposti kupitia Instagram page yake, Insta story, hadi sasa hivi ukienda unaikuta. Iliandikwa to all the bitches that hate me, I am doing good. Aha, yani aliandika hivyo kwamba kwa wale wote ambao yani tuseme wananichukia, akatuambia kwamba yeye basi anaendelea vizuri. Na huku pia kupitia Snapchat aliposti hizo video zikimwonyesha yuko library katika maeneo hayo, lakini kuna nyingine kijembe kingine hapa alikiposti akiandika, if your parents do not allow you to go out whenever you want, then you are hot ASAF. Yani kuna hii ASF, sijajua kirefu chake ni nini, lakini akaendelea kuandika hapa who can relate. Hii ni TikTok, ni post ya TikTok, lakini ina maneno hayo hapo, na mtu huwezi ukaposti kitu bila kuwa na mama yake. Kwa labda yeye yani haruhusiwi kwenda sehemu yoyote ile, yani tuseme apewagi ruhusa ya kwenda mahali popote pale. Unaona, yani ruhusa zinatoka chache sana, lakini pia mara nyingi sana tunamuona katika sehemu yoyote ile anakuwa na mama yake. Kipindi hiki tu ambacho Rayvanny amekuwa naye kwenye mahusiano, ndo mama yake amemwachia Rayvanny akimwamini kwamba atampeleka sehemu salama kwa sababu ni wapenzi, lakini awali tulikuwa tunamuona kila sehemu yuko na mama. Kwa huu ujumbe unamaanisha kwamba hata yeye mama yake pia huwa hamruhusu kwenda sehemu yoyote ile anayoihitaji. Kwa if your parent do not allow you to go out whenever you want. Unaona, na issue nyingine kama hizo, kimaanisha kwamba ye hivyo yani ni mtu ambaye hapewi hizo ruhusa mara kwa mara, na ndio maana hata uko chuo pia nahisi mama yake atakuwa anaenda mara kwa mara kumcheki kama mazingira yakiruhusu, lakini ndo hivyo, japokuwa Kajala bado hajashare location yake kwa sasa hivi yuko wapi, lakini huenda amesharudi kwa sababu hata Paula anaposti video akiwa peke yake na hata Kajala anaposti video akiwa peke yake. Kwa huenda huyu ameshaondoka, I mean, amesharudi huku Bongo, alafu Paula amebaki kule, lakini chuo chake kipo Istanbul. Kwa wale ambao walisema kwamba Paula hatoweza kusoma, sasa tayari ameshaanza safari yake ya masomo, ngoja tuone itakavyokuwa. Lakini pia kuna wengi sana walishusha maneno ya dhihaka mara tu baada ya kumuona Kajala amempeleka mtoto shule na mambo mengine kama hayo, kutokana tu na yale ambayo alikuwa anaendelea. Kwa watu wengi sana waliamini kwamba huyu mtoto hapana, na mpaka sasa hivi kuna watu wengine tayari washaweka dhana zao kichwani mwao wakiamini kwamba hakuna shule hapa, ataenda tu huko lakini atakuwa anamkumbuka Rayvanny, ataenda tu huko lakini hivyo yani ataenda tu kunanilia huko kupata wanaume wengine wazuri ama kuingia kwenye mahusiano mengine, yani hakuna kitabu kabisa kabisa. Unajua kuna watu wengine wanamtafsiri mtu kwa kumwangalia. Naona, lakini Kajala alishawahi kusema kwamba Paula ni lazima asome kwa sababu ana malengo yake. Mimi ni msanii, kwa hiyo naye amejulikana kupitia mimi, lakini sio kwa yeye anataka kuwa msanii ama wa kuigiza ama wa kuimba. Yeye pia ana malengo yake. Mpaka sasa hivi hatujajua Paula anaenda kusomea kitu gani, wao wameenda kusomea fani gani huko, na je ni level gani, hatujajua. So nia tunajua kwamba ni degree yake anaenda kuchukua kule ya accounting na auditing, lakini yeye Paula hatujajua kwa sababu hatujui pia alisomea masomo gani, alifaulu katika masomo yapi mara baada ya kurisiti, lakini taarifa zinasema kwamba yeye yupo Istanbul kule Uturuki. Jamani jamani, ngoja tukae vizuri kwa sababu Uturuki ndo nchi ya kutengeneza watu. Nimeona Mwanalavu naye ameposti kwamba tayari ameshafanya sajari nyingine ya kubadilisha lipsi, na huko huko Uturuki ndiko alikoenda Mashalavu na wengine wengi ambao tunawafahamu. Amesema Mobetto akiwa tuna safari ya Uturuki, akirudi kashabadilika, kuna kitu ambacho amekitengeneza, aidha kaongeza ama kapunguza. Kwa huko Uturuki kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanywa. Kwa hiyo Paula akirudi huko sio kwamba tu atakuwa na vyeti vya chuo, atakuwa na elimu, hapana. Tutamchunguza vizuri kwamba ni vitu gani ambavyo vingine atakuwa vimeongezeka ama vimepungua, kwa sababu ile nchi bana ni ya kutengeneza tengeneza watu. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Paula kushare na sisi kwamba yuko kule nchini Uturuki na chuo ambacho anakisoma yeye ni Multiple University? Kina mandhari nzuri sana ukijaribu kukitazama, hata ukienda kukifollow kwenye Instagram website yao utapata kukiona vizuri mandhari yake na mambo mengine kama hayo. Kwa Paula ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamebahatika kusoma katika chuo hiko kikubwa kilichoko kule Istanbul. Drop comment yako uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.